Mwenyekiti wa WAWATA anauliza kama kina baba mpo, wakati mume wake anamuona yupo. Basi na mimi napenda nifikishe mchango wenu huu kwa muhasibu wa parokia. Sio kwamba tunafanya mlolongo, huyo ni mume wa yule aliyeongea. Sasa angesema ampatie moja kwa moja, ingekuwa ni swala la kifamilia. Basi tunazidi kuwapongeza mama zetu, hongereni sana kwa siku hii. Lakini tunawashukuru kwa ajili ya hiyo kwaya ya kina mama Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu ambao mmeimba katika misa ya kwanza, mmekuja tena kuimba katika misa hii. Lakini tunawashukuru kwa pekee waliokubali kuwa sauti ya nne, sauti ya zege. Lakini kama nilivyosema kwenye misa ya kwanza, sauti hiyo isirudi kwa mume. Ukirudi nyumbani mrudi na sauti ya kwanza. Lakini basi kwa utume wenu, mmejiandaa kwa muda mfupi, nipende kuirasimisha kwaya hii. Na kina mama wengine wote, hata mkijaa kanisa zima kwaya ya WAWATA ambao ni akina mama Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu, tutakuwa mfano mzuri sana. Kwa hivyo nilikuwa nafikiri tuwe na uongozi wa kwaya, lakini hapana, tusiwe na uongozi wa kwaya, ila viongozi wale wa WAWATA St. Joseph ndio wawe viongozi wa kwaya hii. Mwalimu sasa Makarius, sijui unaingiaje hapo, na Dismas sijui mnaingiaje, lakini nyinyi mtakuwa sehemu ya kwaya kina mama kama ambavyo mpo hivyo leo. Sio kwamba mimi ndo nimefanya, naona mnapiga mkono mnafundisha, lakini niombe kina mama tuwe sehemu ya kwaya hii. Hatutakuwa tunakutana kama kwaya zingine wanavyokutana, tutaendelea na majukumu yetu, lakini kunapotokea tukio na tukiwa na kwaya tutatengeneza matukio. Na moja kati ya tukio ni kwamba mara baada ya ufufuko tutaenda picnic. Na sio tutaenda picnic, mtaenda picnic, sababu ni wakina mama. Basi niombe mama zangu, mlete uhai, muamshe uhai wa utume wenu katika Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu kama ambavyo mmefanya leo. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Nanyi kina baba, tuwaenzi mama zetu katika utume wao. Tunaposali njia ya msalaba katika hivyo vituo na katika maandiko matakatifu, kina mama wameonyesha ujasiri mkubwa na uvumilivu katika magumu na majaribu. Fikiria Mama Bikira Maria anakutana na mwanaye, na mwelewe kwamba Kristo alipokamatwa, wote waliojihusisha naye waliingia katika mkumbo huo. Ndio maana Petro akamkana Kristo.
Lakini mama yake kwa ujasiri, naambiwa anakutana naye katika mateso, kudhihirisha uvumilivu wa mwanamke, ujasiri wa mama na utayari wa kudumu katika imani kwa uvumilivu. Lakini pia kituo cha sita, Veronika anapangusa uso wa Yesu. Hiyo ni ujasiri wa mama, ni ujasiri wa mwanamke katika mazingira hayo ambapo unaweza kukuta na wewe unapokuwa na ujasiri wa namna hiyo unaunganishwa katika kesi hizo za kutungwa. Lakini pia pale msalabani tunaambiwa alikuwepo mama yake Yesu na kina mama wengine. Hivyo mama zangu, wito wenu huo wajalie ujasiri katika kuvumilia magumu. Inasikitisha, lakini basi tunawaombea. Unaposikia mama ametupa mtoto, ameua kwa kutoa mimba, lakini mnapaswa kuwa na uvumilivu kutunza kiumbe uhai wa Mwenyezi Mungu katika majaribu yote. Na inasikitisha wakati mwingine mume ndiyo anakuwa injinia wa kutaka mama auwe mtoto aliye tumboni mwake. Basi sasa nyinyi mnasherehekea leo. Nilikuwa naangalia tangu misa ya kwanza nikizunguka huko nje, kina baba mmewaenzi kina mama kwa namna mbalimbali, wengine tangu nyumbani, lakini nilimwona mmoja tu ndiye alivaa shati la kitenge cha WAWATA, Ibrahim Gores. Basi pamoja na wengine, huyo atawawakilisha kuonyesha kuwajali, kuwapenda na kuwaenzi akina mama kwa bahasha hii. Alex, labda uje upokee kwa niaba yake. Alikuwepo kwenye misa ya kwanza, sasa hapa simuoni. Ana mtoto mchanga, labda ameenda kunyonyesha. Lakini katika misa ya kwanza niliomba wanafunzi wa shule ya sekondari St. Joseph Cathedral watunge shairi lenye beti 6, na atakayeshinda basi huyo tutampatia Continental Easter Lunch, yaani ile lunch yenye mazagazaga yote, mfano wa kisinia hivi, si ndio? Sasa aliyeshinda ni Irene Chacha.